Kuna mambo yatakusaidia wewe katika kufahamu. Miongoni mwa mambo hayo, jambo la kwanza ni husnu al-alaqati ma'a Allah ta'ala. Husnu al-alaqati ma'a Allah, mafungamano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ukabakia katika utiifu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ni miftahun kabirun, ni ufunguo mkubwa fi fahmi al-insan, katika kufahamu kwa binadamu. Lianna Allah azza wa jalla yaqulu wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Allah atakupeni ilmu Allah. Na Allah si tumesema anaugawa ufahamu kama anavyogawa riziki. Inna Allah azza wa jalla yuqassimu al-afham kama yuqassimu al-arzaq. Allah anagawa ufahamu kama anavyogawa riziki. Kwa fadaa ukamuomba, lakini kadhalika ukabakia katika taqwa Allah azza wa jalla, ukatengeza husnul alaqa bainaka wa baina rabbik, yale mafungamano baina yako na baina ya Mola wako ikawa ni kufunguliwa. Kuna watu hawakutoka nje ya nchi kwenda kusoma, walibakia kusoma kwa mashekhe zao, wakachukua ilmu bitadarruj. Na kuna watu walikwenda miji mbalimbali, lakini wengine wakatunukiwa mpaka shahada za doktora, lakini anaposimama akazungumza mbele za watu na doktora yake aliyokuwa nayo hawezi kufahamika, na masala hawezi kuyachambua kwa undani kwa sababu ya ule uchache wa ufahamu wake. Lakini kuna mtu hakufika huko, lakini ule ukubwa wa ufahamu wake, yufassilu al-umur, anayachambua yale mambo tafsilan wadiha, unashangaa kwa nini? Quwwatul fahm. Na nielewa kisoma katika tarajim al-ulama التابعي Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, alikuwa ni mtu kipofu haoni, lakini alikuwa na quwwatu dhaka wal hifdhi, mpaka kufikia kusema kwamba sikuwahi kumwambia msimulizi wa hadithi aidli, hebu rejea tena hilo neno sijakufahamu au sijahifadhi, sababu yeye anahifadhi kupitia uzungumze ndio anahifadhi. Kwa kisimuliwa hadithi عن فلان عن فلان عن فلان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا وكذا مرة واحدة فقد حفظ، ameshahifadhi tayari. Umeelewa? Hawa walikuwa na kuwa alaqa bainahum wa baina rabbihim, yale mafungamano baina yao na baina ya Mola wao. Hili jambo la kwanza ambalo wewe litakutengeneza uwe na ufahamu kihifadhi masala ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukasoma Qur'ani al-Karim na mfano wake. Athani, jambo la pili ambalo litakusaidia wewe kukuza ufahamu wako hata kama hukuzaliwa nao, husnu tawasul ma'a alwalidaini wal usra, kuwa na mafungamano na mawasiliano mazuri na kufahamiana kuliko kuwa kuzuri baina yako na wazazi wako na familia kwa ujumla, kwa kuwa dua za wazee hazirudi, kama ile hadithi iliyokuja thalathu au thalathu la turaddu da'watuhum, watu watatu hazirudishwi dua zao. Ikataja alwalidu liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Sasa ukiwa wewe na alaka nzuri na kuombea dua, Allah kufungulie mambo yako. Au je kwamba na babako hivyo au na mamako hivyo, ikiwa uje kwa maneno kama hayo na mzazi wako na ulimdiriki akiwa yupo hai, usijue na kasoro. Lakini mzazi ukimfanyia wema, dua hii ni nyepesi, Allah kufungulie mwanangu. Ili ni dua anayokuombea akufungulie nini? Umuman yote akufungulie. Miongoni mwa unayohitajia wewe ni kitu gani? Alfahamu. Allah kuwekea akufanyie pesi mambo yako. Madha turid? Alfahm wadhaka. Kwa dua yake mzazi wako italenga katika Malengo yako. Ili jambo la pili ambalo wewe litakupelekea uweze kukuza ufahamu wako, adhaka. Wal amru thalith, jambo la tatu, itqanu dirasatik. Itqanu dirasatik, kuwa kumakinika, kudhibiti vyema yale masomo yako. Na hapa kuna sababu zinazopelekea kudiriki yale masomo yako. Jambo la kwanza ambalo lapelekea itqanu dirasatik ni almudawama fi majalis alilm. Almudawamatu fi majalis alilm, kudumu madarasani na kuepuka kukimbia darasani, ile hudhuru yako katika halakati alilmiya, kuhudhuria katika zile halaka za kiilmu iwe ni ya kudumu. Soma moja ya tarjama ya mmoja wanawachuoni wa zamani katika wanafunzi wa Imam Abi Hazm rahimahullah ta'ala, Ibn Abi Hazm rahimahullah ta'ala, sema nilikuwa nikihudhuria darsa kila siku. Ile Ijumaa ilikuwa darsa hakuna, yani Ijumaa shekhe hana darsa baada ya asri. Sasa yeye anasema pia nilikuwa nikihudhuria ile sehemu ya msikiti wa darsa hata kama darsa hakuna. Kwa nini? Khaufan, na hofia mimi ile inqita'ul hudur, kukatika ile kuhudhuria ile majalisi ya shekhe. Shekhe hayupo, umenielewa? Shekhe hayupo, darsa hakuna, lakini mimi nakwenda kuhofia kuja kuikata ile hudur ya darasani iwe haipo katika maisha yangu. Hili la kupelekea wewe uwe na itqan katika masomo yako. Sisi watu wengi tumekuwa ni jambo hilo halipo la kuhudhuria sana darasani, kiasi ambacho kifika saa 11 wapigia simu, darasa leo ipo, kana kwamba una uvivu fulani, darasa leo ipo, leo ustadhi anakuja, anakuja ndo waja. Wewe usiulize, wewe ukifika muda wewe, kwa sababu asipokuja mwalimu sipo mwanafunzi mwenzio, si mtafanya murajaa. Kwani ule muda si ukasim kwa ajili ya darsa, utumike vile vile kwa matumizi yale yale, usibadilishe matumizi. Hili jambo la kwanza ambalo litakupelekea itqan katika dirasa. Lakini kadhalika katika mambo ambayo yanapelekea itqan katika darsa, yani katika masomo yako uwe na itqan, ni ile takthiru, kukithirisha an-nadhri ila al-kutub au fi al-kutub, kukithirisha kuangalia vitabu. Na hii ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alipoulizwa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ilaju an-nisyan, tiba ya kusahau, akasema ni kukithirisha kuangalia vitabu. Angalia sana vitabu. Ili jambo la pili ambalo litakupelekea itqan katika dirasa, katika masomo. Jambo la tatu katika itqan, ili uweze kumakinika na kudhibiti masomo, taqyidul fawaid, kuandika faida. Unaposoma usisikilize au ukajipa kwamba wewe unaweza kuhifadhi. Wewe andika. Mmoja wanaochuoni anasema siku zote hifdhi katika sadri, hifdhi katika sadri yahofiwa zaidi kupotea kuliko hifdhi katika kitaba. Umenielewa? Ukisoma katika mustalahul hadithi, katika shurutu sihhati alhadith, sharti ngapi zipo bwana? Au mshasahau? Si tano. Sharti za kusi hadithi hiyo sahihi zipo sharti tano. Aladala, au muadilifu yule anayepokea hadithi, kadhalika tamu dhabti, awe ni mdhibitifu wa hadithi yule rawi. Alafu masharti matatu kwa ile hadithi yenyewe, sawa, ittisalu as-sanad wa salima min ash-shudhudhi wal-illati al-qadiha. Hamjahifadhi wengine. Kwenye hii tamu dhabt, kudhibiti, rawi anatakiwa adhibiti, imma dhabti yake inaweza ikawa katika as-sadr au katika al-kitaba.
Kwenye kitaba inapewa nguvu zaidi. Aliyehifadhi kimaandishi yeye anapewa nguvu zaidi usahihi wa aliyozungumza kuliko aliyehifadhi katika kifua, sababu kitaba ndo kaandika kwa shekhe wake. Mmenielewa? Haya mambo matatu ni muhimu katika itqan ya masomo yako, sawa? Na usikosee kupotea. Mmoja wanawachuoni anasema alikufa ndugu yangu, yani mmoja ya ndugu zake alikufa, hakuhudhuria maandalizi ya maziko ya ndugu yake. Ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa, Abu Yusuf rahimahullahu ta'ala, Alqadhi Abu Yusuf. Sema sikuhudhuria maandalizi wala kuzikwa wala kusaliwa, nilihofia nikienda kule nitakosa kuandika hadithi kwa Sheikh. Umenielewa? Jazakumullahu khaira. Kwa hiyo watu wafanye hilo. Haya mambo matatu yatakupelekea ufahamu wako uongezeke: husnul alaqati ma'a Allah, husnu tawasuli ma'a alwalidaini wal usra, na itqanu dirasatik, kuwa na itqani katika masomo yako. Wakataja baadhi ya wanawachuoni wengine katika jambo la al-amal, kufanyia kazi kile ambacho umekisoma, pia itaongezeka jambo la adhaka.